Mahali hapa ni Widho katika tarafa ya Mpeketoni, na kama vile wengi wetu tumekwisha kusikia, ni mahali ambapo palikuwa na mashambulizi ya magaidi katika muda wa wiki 2 zimepita. Kwa hivyo tulikuja tukiwa katika bana ya Pastors Fellowship wa Mpeketoni ili kuweza kuja kufariji ndugu zetu na dada zetu ambao waliathirika na hiyo vita ya mashambulizi ya Al-Shabaab. Wale wa magaidi waliweza kufika katika mji huu, ni mji mdogo tu sana, na wakafanya mashambulizi hapa na wakachoma duka na kutakapoteza maisha ya watu katika huu mji. Na wenyeji wa maeneo haya wote wamehamia kutoka kule mashambani, wamekambu hapa, ndio kuna usalama. Sababu ya kutoka mashambani kwao kunakuwa na uhitaji ya chakula na mavazi, na wachungaji wa Mpeketoni wakaweza kutoa, washirika wa makanisa mbalimbali wakatoa misaada hiyo, na ndio tumeleta hapa siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa sababu tumewakuta watu hawa wako na amani na tumeomba na wao. Nia yetu hasa madhumuni kabisa ni kwamba tuwatie moyo na tuombe na wao, huku tukiongea na vitengo vya serikali tukitaka kujua usalama ukoje. Na kabla hatujafika hapa tulipitia kwa ofisi ya bwana DCC wa Lamu West, na tukawa na kikao na yeye siku ya jana kirefu, na akatuhakikishia ya kwamba kuna mipango ambayo imewekwa kabambe kwa ajili ya kuboresha usalama maeneo haya, japokuwa kwa sasa bado kwamba wakulima hatuwezi weka, tuambia hatuwezi weka askari kila boma, lakini kwa sasa watu wako kambi, mchana wakienda kulima, jioni wakija kulala hapa. Na leo pia tumekuwa na mkutano kule Juhudi na bwana County Commissioner, tulikuwa na yeye pale tukikutana na watu wa kule pia, na wametuhakikishia kabisa kwamba kutakuwa na uimarishaji wa usalama. Sisi kama kanisa tangu hili jambo limetokea tumekuwa tukifuatilia sana na maofisi ya utawala na ofisi ya security tukitaka kujua ni nini serikali inafanya, na tumekuwa tukitembea pia huko mashinani kujua ukweli wa mambo ilivyo. Kusema ile ukweli kabisa, tumehakikishiwa na tunajua kuna patrols zinafanywa hapa kila wakati. Wanakuja jeshi, wanakuja kila mahali, wakipita kila mahali. Tunapoongea na wananchi tunawaeleza ya kwamba tusigawanywe, hii vita isitugawanye kwa misingi aidha ni ya kikabila wala kidini. Tushikamane pamoja kwa sababu sisi tutaishi pamoja tu. Mungu alituumba ni watu. Kuna mtu ni kabila fulani, mwingine kabila fulani, mwingine ni wa dini fulani, mwingine wa dini fulani. Hizo tofauti zisije zikawa zitatupiganisha, na tusikubali adui atumie njia hizo kuleta migawanyiko katikati yetu. Tushikamane, tuwe na umoja, na tukifanya hivyo tutafaulu. Hata ule mhubiri amehubiri hapa leo amesema tukikaa pamoja kwa umoja, Mungu atatubariki.
Tumeenenda Holy Angels, tumeenda Juhudi na tumefika hapa Widho. Tuwasema ni asanteni sana kwa kuweza kufika. Kile ambacho ningelihimiza mno kwa wakaaji na haswa kwa viongozi, ni vema ya kwamba tuwe na tahadhari mno yale matamko ya maneno ambayo mtu yanayotoka kinywani mwake yaangaliwe, tuhakikishe ya kwamba maneno yasilete taharuki miongoni mwa watu wetu. Tuwahimiza kama viongozi wa dini ya kwamba watu wote wakae kwa pamoja, kwa umoja, watu wapendane, tuweze kujenga kaunti yetu ya Lamu kwa pamoja, ili tuweze kusonga mbele, watoto wetu wasome na tuweze kujenga taifa kwa pamoja. Na haswa ni vema sana kwa wale ambao mara nyingi wanaandika katika various groups, tuhakikishe ya kwamba maneno yetu tumeyaangalia sana. Tusiwe tu ni kunena tamko, neno moja tu linaweza likabomoa kazi ambayo imejengwa siku nyingi. Ningeliwahimiza vijana wetu na wengine wahusika ya kwamba lolote ambalo unalo linakili kwa mtandao, uhakikishe ya kwamba umelipima uzito wake na kujiuliza limeenda kufanya nini, kujenga ama kubomoa.
Na ninashukuru kwa sababu ya kuwa hapa Widho kuja kuleta msaada kwa sababu ya wale ambao waliweza kuathirika. Na kile ningeweza kusema ni kwamba tunashukuru pia serikali kwa jinsi ambavyo wamejitahidi katika hali ya kuweka usalama, na kwa sababu bado tunahitaji usalama udumishwe katika maeneo haya, ndiposa baada ya muda usiokuwa mrefu wakazi wa maeneo haya wa Widho, Salama na kule Juhudi warudi katika makazi yao mashambani kwao. Tungeomba serikali ikaweze kutilia jambo hili manani, kwa sababu hali wanayokaa kwa sasa, kukaa katika kambi si hali ambayo inaridhisha, kwa sababu unakuta ya kwamba hata mtu mahali wanalala unakuta analala kwa manyasi, kuna hatari za nyoka, kuna hatari za umbu. Na kama kanisa pia tunazidi kuomba ya kwamba iwapo kuna wahisani wa aina mbalimbali Wakapate kujitokeza kwa sababu ya kusaidiana hali kama hii, tukijua ya kwamba wenzetu wako katika hali ngumu ya kimaisha, wanahitaji mavazi, wanahitaji chakula na wengine pia wanahitaji school fees kwa ajili ya watoto wao, tukifahamu ya kwamba baba za wale watoto ni wale ambao waliweza kutoweka katika ulimwengu huu kwa njia ya kushambuliwa na wale magaidi. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba wahisani wakajitokeze kusaidia hali ambayo iko kwa sasa. Kwa hivyo tunawashukuru na tunasema asanteni. Kile ningependa pia kusisitiza zaidi ni kwamba wahisani tofauti tofauti ambao wamekuwa wakijitokeza kuleta msaada, wanapoleta sio mara moja na kuenda kabisa, bali ningehimiza ya kwamba wajitokeze kwa sababu uhitaji wa chakula ni wa kila siku, si wa siku moja. Kwa hivyo tunahitaji kwamba wahisani wakaendelee kujitokeza, county government, serikali kuu wakapate kutambua ya kwamba kuna wananchi ambao wanahitaji msaada, kuona ya kwamba viongozi wao wanawatambua, na mashirika tofauti tofauti na washikadau wengi ambao watajitokeza kwa ajili ya kuweza kuleta msaada wa chakula kwa watu hawa ili kwamba wakaweze kuwa na chakula, na sio kwa kambi tu, bali wakawe na chakula cha kuwatosha katika manyumba zao wanaporudi kule mashambani.